Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Naitwa Somo Abdalla, ni mzaliwa wa Kagera, Bukoba mjini. Leo nimetimiza mwaka mmoja tangu nimezaliwa mara ya pili. Namshukuru Mungu amenilinda na amenionekania vingi vingi sana. Ninafurahi pia kuja hapa, nawapenda sana na naamini baba yetu wa kiroho anatupenda na anazidi kutuombea na Mungu anatupenda pia. Leo nina shuhuda nyingi nyingi, lakini
Labda kabla hujafika mbele dada, kuna wengine wanaona kukaa katika wokovu haoni hata thamani ya kushuhudia kwa muda aliokaa. Kwa nini mpaka unasema unamshukuru Mungu kwa kuwezesha kukaa mwaka mmoja katika wokovu?
Namshukuru Mungu kwa sababu nina amani. Pia nimeona upendo mkubwa tangu nimezaliwa mara ya pili. Kwa sababu mimi mwanzo kabla sijazaliwa mara ya pili nilikuwa siwezi, yani sina amani kwenye maisha yangu. Yani kama hata kama, yani sina hela ndani, siwezi nikakaa nikatulia. Nilikuwa ni mtu wa kukosa amani, nitafanya kazi yoyote yani ambayo nahisi inanifaa mimi kuifanya, nitafanya. Lakini tangu nimezaliwa mara ya pili, huwezi amini, sijapata kazi na ninaishi na nina mwaka mzima na nina amani na ninapendeza.
Hebu mshangilie Bwana Yesu. Pigie Yesu makofi mengi. Asante Yesu Kristo, take all the glory. Yes, endelea dada.
Ningependa kuongea story kidogo ya zamani. Nataka kusema kwamba Mungu anakupenda na anakulinda na anakuonekania hata kabla hujamjua bado. Mimi kuna vitu vingi ambavyo Jehova already amenilinda kabla sijamjua, lakini naona alikuwa ameniwekea kitu ndani yangu. Nilikuwa na hofu ya Mungu sana tangu ingali nipo mdogo. Kwa hiyo najua Mungu mwenyewe ana makusudi yake kunitengeneza hivi. Mimi ni Mhaya, ila ni Mhaya ambaye sio msomi. Mimi sijasoma. Kwa sababu inajulikana Wahaya wamesoma, lakini mimi sijafaulu kusoma. Nimeishia darasa la 7, Mungu akanipeleka katika maisha ya
Kwa Yesu wewe uko chuo kikuu. Piga Yesu makofi kanisa, haleluya. Hebu mshangilie Yesu. Hebu pigia Yesu makofi, glory, haleluya. Kwa sababu ukiokoka, yani ile tiketi ya kuokoka hiyo ni degree ya kwanza. Then zile hatua za wokovu za kuishinda dhambi unatoka degree ya pili, ya tatu mpaka unakuwa profesa. Haleluya kanisa. Endelea mama.
Naomba nisimulie kidogo. Nahisi kuna wazazi, kuna mama zetu, kuna wengine wanatarajia kuwa wazazi, nadhani watajifunza kitu kutoka kwangu. Mimi ni mtoto wa pili kwa mamangu. Wa kwanza kakaangu, nafuata mimi, kuna wadogo zangu wawili nyuma yangu wa kike. Baada ya kumaliza darasa la 7 2006, 2007 nikaingia kwenye kozi ya kusoma kompyuta na English course ili nijue angalau Kiingereza kidogo nifungue stationery. Lakini sikufaulu kumaliza hizo kozi kwa sababu alijitokeza mwanaume ambaye anahitaji mke wa kuoa, na huko mikoani, sidhani kama mikoani huko vijijini, akija mtu kutoka Dar es Salaam au kutoka Mwanza mikoani, wanasema huyu ndio mwanaume sahihi. Kwa hiyo mzazi yupo radhi, yani agaramike imradi mwanae aolewe kule mikoani. Kwa hiyo mimi mamangu alilibeba lile kwamba mwanangu unastahili kuolewa. Kwani ni wadada wangapi hapa ni wakubwa zaidi yako wameachwa, kwa nini wewe? Nikamwambia mimi mama siwezi kuolewa kwa sababu bado nahitaji kusoma.
Huyo ni mama alikuwa anakuhimiza. Wamama tupo. Asante, endelea.
Kwa hiyo mimi nikamwambia mama, kwa hili halitowezekana, mimi sitokubali kuolewa. Mama yangu akasema taka usitaki utaolewa. Mwanaume mwenyewe alikuwa ni anaishi Mwanza. Hatumjui, hamjui hata yeye, yani kwa sababu anaishi Mwanza, ni Mhaya ila anaishi Mwanza. Kwa hiyo lazima akuoe. Nikamwambia sawa mama, tutaona kama ni mimi naolewa au ni nani anaenda kuolewa. Mimi kwa sababu nilikuwa bado nina akili ya utoto, nilikuwa na miaka 17. Kwa hiyo sikuwa nimelibeba lile, nilijua kitu cha kawaida. Kidogo naona watu wanakuja kuleta kile kishika uchumba, wanatengeneza ratiba, mahari ya kutolewa. Mimi naona vipi? Nikasema subiri, mimi mamangu nitamkomesha.
Nikaingia mahusiano na mwanaume mmoja hivi. Yani kabla sijaolewa niingia mahusiano na mtu mwingine. Nikasema mimi nitakaposhika mimba tu, mimi mama yangu hatoniozesha wewe. Kumbe wapo serious na wenyewe bado wanatoa mali zao. Mimi nikasema hapana, nashika mimba kwa lazima. Nimeshika mimba, nimeficha ficha, lakini wazee wa zamani bwana ni wepesi kugundua mtu ambaye ni mjamzito. Mama akasema wewe ni mjamzito. Nikapimwa kweli nina ujauzito. Hatukubali. Watu wameshaanza kutoa mahali, mimba inatolewa. Sasa bora hata ule ujauzito ukatolewe kule hospitalini. Mimi nilikuwa natolewa nyumbani. Kuna mama mmoja alikuwa anatoa kienyeji ambavyo anatumia, kuna vijiti fulani vya ambao anajua vinachongwa design kama ya stick zile za nyama. Kwa hiyo ndo nilikuwa nikifanya hivyo. Ikatolewa hiyo mara ya kwanza mimba. Mama anasema wewe unashika mimba, mahari za watu sisi tutazitoa wapi? Yaani anawaza mahari za watu zinazotolewa lakini kuliko uhai wangu mimi. Nikasema hata si wametoa hii nabeba tena nyingine. Nikabeba tena nyingine. Nao ikatolewa design hiyo. Kwa hiyo sasa hivi nilivyozaliwa mara ya pili nilikuwa nawaza kwa nini kuna watu wanatolewa ujauzito wanafariki? Kwa nini mimi Mungu alikuwa ananilinda?
Kanisa, mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Take all the glory Jesus. Hallelujah kanisa. Endelea mama.
Kwa hiyo hicho kitu kiliendelea hadi nikatishia kujiua baada ya kutoa ile mahari ya mwisho. Wahaya wanaita ile okujuga, yani wameleta mahari za mwisho ndo wanapanga siku ya harusi. Walipoleta ile mahari ya mwisho, kesho yake mimi nikaandika barua nikamwambia mama, mimi sitaki kuolewa. Kama vipi naenda kujiua. Sisi kwetu nyumbani kwetu tupo karibu na ziwa, ni Bukoba mjini, kuna sehemu inaitwa Kastam, kuna karibu na ziwa. Kwa hiyo nikajitishia kwenda kujiua, nikafika pale nikasema hivi mimi kweli naenda kufa. Nikatizama yale maji, nikasema hapana. Nguo zangu nikaziacha hapo, mimi nikaondoka zangu. Ila niliondoka nimtafute yule mwanaume ambaye nilikuwa nikishika mimba zake, nimwambie yeye ndo anioe kuliko kuolewa na mwanaume nisiyemjua. Zile nguo baada ya kukutwa pale watu waliogelea sana, yani mle wanatafuta mwili, wameogelea mno. Lakini kati ya wale watu walikuwa wakinitafuta, miongoni mwao ni yule mtu ambaye nilikuwa nataka anioe na alikuwa anajua nilipo. Baada ya yule mwanaume kuja jioni akaniongopea mimi naenda kukuchukua, naenda kukuoa wewe. Kumbe alikuwa ananiongopea. Nikabebwa jioni, naona taxi imekuja nyumbani, kumbe ananirudisha nyumbani. Wakati mimi sitaki kurudi nyumbani, nikakuta nyumbani washatoa viti, yani wameweka msiba kabisa. Mama kuniona, yani mama kuniona haumii ile kwamba kwa nini nimejitishia kujua. Yeye kinachomuuma hela za watu tunazitoa wapi? Akaanza kulia. Hivi unafanya hivi hela tunatoa wapi za watu? Anawaza hela. Umeona? Nimeamua kuongea hiki kitu kwa sababu nadhani leo ndo birthday yangu hapa kanisani, nimezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo nimeongea hiki kitu ili watu waweze kujifunza. Kuna wazazi hapa, labda kuna wenzangu nao wanapitia mapito ambayo nimepita mimi. Kwa hiyo hicho kitu baada ya kurudi nikawaza kwa nini huyu kakataa kunioa? Aya, ngoja tu nikubali niolewe na huyu ambaye tayari kashaleta mahari hapa nyumbani. Kwa hiyo nikakubali kuolewa. Siku ya harusi sasa. Unajua huko kwetu ukilia bibi harusi ukilia, wao wanasema yani uzabu gani, yani harusi umeipendezesha. Yani unapolia wanajua hii harusi ya bibi harusi kapendezesha harusi kweli yani. Kwa mimi mwanzo wa harusi, mwisho wa harusi mimi nalia tu. Tena siku nimelia ni pale babangu anaweka sahihi kwenye cheti changu cha ndoa. Babangu alikuwa hajui chochote kwa sababu babangu alioa mke wa pili, kwa hiyo alikuwa busy na mke wa pili. Kwa hiyo matukio yote haya yeye alikuwa hajui. Kwa siku mimi nasikia babangu anamwambia weka sahihi kwenye cheti cha ndoa, mimi ndipo nilipoanza kulia. Nililia sana, wala hata shughuli yenyewe sikujua hata inaendeleaje. Nikajifunza kwamba sio kila chozi linamaanisha furaha. Kuna chozi jingine linamaanisha huzuni ndani yake. Kwa mimi nilikuwa nalia mwanzo mwisho. Nililia hadi naingizwa ndani, kesho yake wananifuata, wananichukua. Mimi niliona kawaida.
Nimefika kwa bwana harusi. Bora mama mzazi wewe unaforce mtoto kuolewa ukiwa unaona kwamba labda kuna maslahi fulani, labda yule ni tajiri, si ndio? Lakini yule mwanaume nilikuta ni mtu ambaye anabeba kiatu kimoja mkononi, viwili, vitatu, anazunguka mtaani. Lakini alikuwa akinificha, hataki kuniambia kazi anayoifanya. Sasa kule Mwanza kuna milima sana, watu wamejenga paka milimani. Mimi nyumba ambayo nilikuta yule mwanaume anakaa ilikuwa milimani kabisa, kiasi kwamba nikisimama kule mlimani naona mwanaume anavyoshuka mlima huyo huyo huyo. Kuna sehemu moja inaitwa Mlango Mmoja, wanauza nanili viatu. Namuona yule kaingia mlango mmoja, nasema kumbe huyu mtu anaenda kununua viatu na anatembeza viatu viwili vitatu. Nikasema kweli mama huko amenileta wapi? Nimeshindwa kusoma, sina elimu yoyote. Nilikuwa na hela yangu ya mahari ambayo aliniletea. Mahari yangu alinipa shilingi 150,000, ilikuwa kwenye bahasha. Nikamwambia mwanaume, nimeshajua kazi unayoifanya, basi hii hela kafanye mtaji, nunua mzigo mkubwa uuze, japokuwa hutaki nijue ni kazi gani unafanya, ila mimi nimeshaelewa. Kwa nikapitia maisha hayo ya ndoa, nikazaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, nikaaso.
Na huyo huyo mwanaume.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nikawa natembeza vyakula stendi, nauza, mwisho tukanunua kiwanja, tukajenga, maisha yakaenda. Baada ya kuhamia kwenye ile nyumba sasa ndo ikaja misukosuko, mawifi na mwanaume wakakaa wakadiscuss aoe mke wa pili. Akawa ameoa mke wa pili bila kuniambia. Mke wa pili naona analetwa pale nyumbani, ndo mimi nikaambiwa hiki chumba, kwa sababu nyumba yangu ilikuwa na vyumba vitatu, kile chumba ninacholala mimi na mwanaume wangu nisilale, nikalale na watoto, kwa kile kitanda nimemwachia bi mdogo. Sasa nikasema haya maisha mimi nimevumilia mengi sana, na bado asikudanganye mtu, upendo unaweza ukaishi mtu na mtu miaka 10, lakini moyo kama haupendi, hata uishi naye miaka 30, 50, upendo unakuwa haupo kabisa.
Kanisa, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Pigie Yesu makofi, haleluya. Mama, hilo neno yani kama lilivyo, naomba ulirudie tena, maana ni zuri. Naomba ulirudie tena.
Upendo unaweza ukaishi na mwanaume, haijalishi ana pesa kiasi gani, kama upendo hamna pale, hata muishi miaka 100, lakini upendo kama haupo, haupo tu. Haupo tu. Kwa hiyo vile vituko alivyokuwa akinifanyia yule baba, tena kaoa mke, ile nyumba haina signboard, yana maana matukio yote wanafanya mimi nasikia. Nikasema mimi nitakufa, somo mimi nitakufa hapa eti napigania ndoa. Bora kipindi kile nilikuwa mdogo nashindwa kujicontrol mwenyewe, nasema nitafanyaje? Lakini sasa hivi mimi ni mkubwa, mimi nitafanya maamuzi. Mwanaume anahitaji talaka, hakutaka kunipa talaka kwamba yeye mimi bado mke wake. Nikamwambia sasa mimi leo ninakuacha ukae na mke wako. Nikabeba watoto wangu nyumbani. Nafika nyumbani sina hata 100. Lakini siku ya kwanza ya pili mamangu akaanza kuniomba hela ya matumizi. Nikamwambia mama, mimi nimekuja na watoto wangu, nimetoka kwa mwanaume wangu, hela mimi nimetoa wapi? Kuanzia sasa hivi mimi nitapika chakula cha mchana na wewe cha jioni. Nikamwambia mama, mimi nitafanya wapi kazi? Si umenielewa? Nikapitia hivyo, naweza nikaondoka, nikawa naenda kwa zamani sana mama alikuwa anauza biashara ya chakula. Kwa hiyo kuna mfanyakazi wake alikuwa anauza pale, anamsaidia mama kazi, na yeye akawa amefungua mgahawa wake. Kwa hiyo nilikuwa naenda kwa yule mama, namwambia mama, watoto wangu hawana hela ya chakula, naomba unipatie chakula. Ananipa chakula na
Yaani unaenda kwa yule mama aliyekuwa anamsaidia mamako, ndio ulikuwa unaenda kuomba chakula.
yeah.
Okay.
Kwa hiyo nikaleta watoto wangu wakawa wanakula, lakini nikasema mimi jamani, hivi hapa nitajikuta mimi nafanya mambo mengine, ngoja niende zangu Dar es Salaam. Nilikuwa na rafiki yangu huko Dar, nilikuwa nimekuja Dar nimewaacha watoto. Yaani ile nikawa kama vile nimeingia kifungoni, kwa sababu hela kila siku mama atasema leo mtoto anaumwa kifua, mwingine leo anaumwa mguu, mwingine kesho anaumwa nini, mradi tu tumehela.
Ukiwa umekuja huko Dar es Salaam sasa. Aha.
Baba yao aliposikia hizo story akawa amewafuata watoto wake akawachukua. Nikasema Mungu mwenyewe mimi ndo namkabidhi watoto, lakini kurudi kwa yule mwanaume sirudi. Na mamangu alikuwa anafanya yale matukio ili mimi nirudi kule.
Lakini nikamwambia mama mimi sirudi. Nikaja zangu huku Dar, nikaanza kuhangaika hangaika zangu. Mwisho wa siku nikapata sehemu. Kwanza nilipokuja huku Dar, hata kulala kwenye, yani mimi kulala kwenye banda pale nilikuwa naona kawaida. Lakini sitaki maisha ya kule. Kule nimeacha nyumba, nimeacha nyingine na wapangaji, lakini huku nimekuja kulala kwenye banda tu. Kwa hiyo nimepitia hayo maisha, nimekuja hapa Dar, ndo nikaja kupata kazi ambayo ilikuwa ni ya night club. Ile kazi ndio ilinifanya nikapata pesa sana, nikapanga chumba changu. Kule nyumbani kuna kipindi cha tetemeko la ardhi lilitokea. Kwa vile vijihela nilikuwa napata, nikawa namtumia mama alipee ile nyumba nyumbani. Na bado nikawa nimemwekea kiwango cha pesa kwamba kila Jumapili mimi mama yangu nitamtumia shilingi 50,000. Nilikuwa napata sana hela. Kwa hiyo pale mimi nikawa nabebwa hivi, yani mimi ndo mtoto kwa sababu natuma hela. Nimepitia hayo, nimetuma tuma sana hela. Baadaye ndo nikaja kuzaliwa mara ya pili, nafupisha. Nilipozaliwa mara ya pili, kila nikijaribu kutafuta kazi nakosa kazi. Shetani ananiambia kwa nini usirudi kule? Kule mbona ulikuwa unapata hela sana. Na bado ananipa maudhi sana kiasi kwamba nikichukia, kwa sababu nilipokuja hapa nilijaribu kufungua kimgawa changu, nilikopa hela mahala nikafungua, lakini hakijakuwa. Baada ya wasichana kuwa na waacha naenda shamba, kwa nikiwachia nakuta mambo sio, na bado nadaiwa. Ikatokea tena issue ya kwenda kwenye deliverance. Niliwahi kwenda, maana hicho kibali nilikuwa nakitaka sana. Yaani natamani nikae shamba mimi miaka yote. Mtu ambaye ameshaenda shamba anajua. Nikirudi huku nakuta hamna chochote. Yaani unawanunulia kila kitu unawekea, ila ukirudi hamna kitu. Kwa mimi kipato changu kikawa kidogo, siwezi kumtumia tena mama pesa, ule upendo mama ukashuka. Yaani unaweza ukampigia mama simu hata asikupokelee simu yako kwa sababu hujatuma hela. Anataka akipiga simu siku hiyo hiyo kwa wakati. Yaani siku hiyo amekwambia nina shida na 20,000 tuma, na anakuwekea kiwango cha pesa cha kumtumia. Ukimtumia 10,000 huwezi kupata hata ile asante mwanangu, haipo. Umetuma 10,000. Ukitaka asante yake tuma 50,000, laki, hapo ndo atakushukuru sana. Baada ya deliverance ya mwezi wa 6 nikawa nimesafiri kwenda nyumbani, kaenda kuwaona watoto. Ila nikawa najiuliza naanzaje kuambia kwamba nimebadili dini kwa sasa hivi? Nitaanzaje? Ila nikamwambia Jehova already, mimi sitojificha kwa mtu yeyote. Nikamwambia Jehova, mimi natoa mguu wangu hapa naenda Mwanza. Kabla ya safari nilikuwa mimi sio mtu wa kuja kwenye maombi asubuhi, lakini nilianza kuja kwenye maombi ya asubuhi kila siku naomba Mungu aniongoze hiyo safari ninayoenda. Kwa hiyo nilivyotoka hapa mimi nienda Mwanza, nikawa nimeongea na huyo mwanaume, nikaa kama siku 3 siku 4, nikamwambia wewe baba, mimi sasa hivi nasali kanisani, sipo huku tena. Kwa hiyo nahitaji unipe talaka yangu. Akaniambia unasali kanisani? Sasa yule ni swala 5. Akaanza kunisomea vitabu hivyo kwenye nanilie. Anasema mimi ni kafiri, sifai. Yaani wewe ukiwekwa pale, wewe na mbwa tunamuua, tunakuua wewe, tunamwacha mbwa, haufai. Nikamwambia sawa. Lakini hapo nawaza nyumbani naenda kuambiaje kule kwamba nimebadilisha dini. Lakini mimi moyo wangu unaniambia nikikataliwa na baba na mama na ndugu zangu, mimi nakuja kugalagala hapa kanisani. Baba yangu wa kiroho ndo atakuwa baba yangu mzazi na ndo atakayenizika huyo huyo. Nilivyomwambia huyo mwanaume akanikatalia kunipa talaka. Nikasema sawa, mimi nina baba yangu nitaenda kumwambia hili jambo. Nikawa nimeenda Bukoba. Nimefika Bukoba kila mtu ananiambia Bwana Yesu asifiwe. Naambia nyie, nani amemwambia mimi kwamba mimi sasa hivi nimebadilika? Si mwanaume wako, yani yeye ndo alinisaidia kuwasambazia watu taarifa.
Hivi wewe ambaye haumpigii Yesu makofi unamaanisha nini? Haleluya. Haleluya kanisa. Nakwambia usimchukie adui yako. Ndio uelewe faida ya adui sasa. Kwa sababu anakupromote. Haleluya kanisa. Glory be to Jesus. Endelea mama.
Mama akanambia mwanaume wako katupigia simu, wewe umebadilisha dini. Nikamwambia mama anachokisema kipo sahihi, lakini mimi nilikuwa nawaza naanzaje kuambia, lakini kwa sababu yeye amewaambia kanisaidia sana, ni msaada mkubwa mno huyu kanisaidia. Kwa hiyo wote nyumbani wakanifurahia. Mama yangu nikashangaa, unajua mimi babangu alimwacha mama baada ya mama kufungua kigrocery pale nyumbani. Babangu akawa alikuwa hapendi pombe. Kwa hiyo mama akaniambia mwanangu basi niombee. Nikaanza kumuombea mama. Muda wa kula ananiambia ombea chakula. He, nasema Mungu wangu. Nikakumbuka neno ambalo dadi aliniambia siku ya deliverance tarehe 26. Alizigusa zile picha za mama yangu, ndugu zangu, akanambia you are free. Kwa hiyo lile neno nilitembea nalo, nikaja nikashuhudia mwenyewe kwa sababu kila mtu anahitaji nimwombee. Kuna mdogo wangu anayenifuata mimi, yani yule ni mlevi, mimi sikuwa mlevi. Ni anakunywa pombe mno, yani maisha ya starehe sana, lakini yeye sasa hivi kila wakati ananiambia dada, ananipigia simu mwenyewe, dada naomba uniombee. Nikasema Mungu kweli, maana nilivyoenda kule wakati naongea nao, mama akawa ananiambia mimi nimeokoka sasa hivi, lakini pombe siachi. Nikamwambia mama, unapoelekea na pombe utaacha na wewe utaenda madhabahuni. Kwa sababu hilo neno tayari umeshaliweka kwenye moyo wako, utaokoka na wewe pia, na hizo pombe zote utaacha. Basi nikawaona hizo siku ngapi ngapi, nikarudi huku. Bahati nzuri siku nimefika, kesho yake dadi alikuwa anamuona mtu mmoja mmoja hapa. Nadhani ilikuwa mwezi wa 8. Nikaenda kuonana na dadi, nimelibeba lile la talaka, mimi nahitaji talaka yangu. Dadi nikaenda kumwambia, yani yeye alinipiga tu usoni akaniambia achana naye. Sasa nikasema dadi jamani ameniambia mimi niachane naye, hii talaka mimi napataje? Kwa sababu mimi kusimama kwenye hii madhabahu, mimi hapa nilikuwa napapita tu. Nikipapita naenda kule kulewa narudi, nasikia watu wanaomba. Namshukuru Mungu kwa kunichagua katika familia yetu. Nadhani kwa vigezo nilivyokuwa navyo sikustahili kuwa hapa hivi leo. Kwa sababu nikimwangalia kakaangu ninayefuatana naye, kakaangu mimi alianza udokozi tukiwa darasa la 4. Hivi leo kawa labda international. Yaani yeye gerezani ni pa kawaida sana. Wadogo zangu wanaonifuata mimi wote wamepata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nimebaki mimi tu. Kuna wakati nasema Mungu ana makusudi yake mimi kunifikisha hapa.
Dada, naomba utulie kidogo. Umesema ulikuwa unafanya kazi night club, lakini katika maisha yako yote Yesu amekutunza, amekuepusha na ukimwi. Na sasa unazungumza kwamba wadogo zako wote wamepatikana na ukimwi. Nini kimekusaidia mpaka haya yote akatokea kwenye maisha yako?
Katika kupata hayo maambukizi, nawaza labda ningeyapata mimi, kwa sababu mdogo wangu kapata maambukizi ya virusi vya ukimwi akiwa form 2. Mdogo wangu wa mwisho kapata maambukizi akiwa bado mdogo, mdogo sana, na hakuwa amepitia yale niliyoyapitia mimi. Kuna mdogo wangu huyu anayenifuata, yeye maambukizi yake aliyapata kwa mwanaume wake, alitoroshwa na mwanaume wake, kampeleka Songea, ndipo alipokuja kupata ugonjwa. Ila mimi stage ambayo nilikuwa nimeifikia, nilikuwa nimesema kwamba siwezi kuwa na mahusiano na mwanaume yoyote, yani kuwa naye hivi karibu sitaki. Kwa sababu Mungu alikuwa amenipa hicho kikazi night club, nilikuwa na uwezo wa kurudi na 200,000 nyumbani, nilikuwa naweza kuendesha maisha yangu mwenyewe kila siku, kulipa kodi, nikawa nasema mwanaume ni wa nini? Kwa hiyo mimi nikasema si wanaume wengi wanawatumia wanawake, mimi ndo nitawatumia wanaume. Kwa hiyo mimi nikawa nakaa, naweza nikakaa kama wiki 2 nikimiss kuwa na mwanaume, natafuta yule mwanaume ambaye alikuwa ananisumbua sumbua. Ndo natafuta, nikimaliza haja naye namwambia sitaki ukaribu na wewe tena. Kwa hiyo kama hayo maambukizi mimi ningeyapata mimi. Kwa mdogo wangu yule alopata maambukizi form 2, hakuwa amepitia mambo mengi.
Ila nasema Mungu vigezo, yani kwa vigezo nilivyokuwa navyo nilikuwa sistahili kuwa hapa.
Kanisa, mpigie Yesu makofi, haleluya. Hebu mshangilie Yesu aliye hai. Hey! Sema Yesu unatisha. Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu. Endelea mama.
Namshukuru Mungu kwanza kwa sababu naamini hapa kuna watu wengi wamepitia makanisa mengi mengi, lakini mimi Mungu hakutaka hata nihangaishe. Akanileta direct hapa. Na baada ya kukanyaga hapa mimi nikawa nimebadilika kila kitu. Sio kwa mavazi, sio kwa tabia, kwa kila kitu. Namshukuru sana Mungu. Nakumbuka hiyo siku, nadhani Mungu ndo siku ambayo alinisikiliza maombi yangu, japo nilikuwa bado sijazaliwa mara ya pili. Hiyo siku nimekaa ndani mpweke, asikudanganye mtu. Hawa tunaowaona huko barabarani sio kwamba wanayapenda yale maisha. Wale tunaowaona huko maklabu, mawapi, hawayapendi yale maisha. Mimi ilifikia stage, mimi kabati langu la vyombo ndani halikuwa hata na kijiko. Lakini ukiingia mle kabatini utakuta tu chupa za whisky ndo zimesimama pale. Kwa hiyo siku nimekunywa humo ndani, nikalewa, nikapiga magoti. Mimi nilikuwa Muislamu jamani, lakini sijui ile akili ya kupiga magoti kumuomba Mungu nikimaanisha ilitoka wapi. Mimi nikaanza kumuomba Mungu, nimeelewa kweli. Nikamwambia Mungu, haya maisha nimeyachoka. Sihitaji maisha ya upweke tena. Ninaomba huu mwaka unaokuja Mungu nipe mtu atakayenibadilisha. Natamani kuwa na mtu ambaye atanibadilisha. Mungu ninakuomba, na hapo ninalia. Unajua mtu akishapiga vile vitu machozi yanakuaga karibu hayo. Yaani ninalia kwa uchungu. Ndo Januari Mungu kanikutanisha na huyo mtu, alikuwa ni driver wangu, ananipeleka kazini na kunirudisha. Wananisema huyo ni kijana mdogo, huyo atakusumbua. Naambia, yani kimamua nasema yani hao wangejua huyu ndani yake ana kitu gani. Kwa sababu mimi nilikuwa narudi nyumbani nimelewa, ila yule mtu anasimama ananiwekea mkono kuniombea. Sasa inakuwaje? Kwa mimi kitu kimenifundisha kwamba nadhani hapa watu wengi wapo ambao waume zao ni walevi, wake zao ni walevi. Usimforce mtu kuacha kitu, ila ni wewe mwenyewe kumvumilia na kumuombea pia. Maombi ndio atakayembadilisha huyo yule mtu. Mimi yule kaka kwa hakuwahi kunikaripia, acha pombe, kwa nini unafanya hivi? Hapana. Nilipokuwa nikinywa nampigia simu, nipo sehemu fulani nifate. Na ananifuata, ni ananiombea huyo. Nasema hivi huyu jamani, mimi nimeelewa afu ananiombea hivi kwa nini? Kumbe Mungu anaona juhudi zake anazozifanya. Hiyo siku hapa yalikuwepo maombi, nadhani siku alikuwa anagawa stika. Alinifuata mahali kwa sababu tulipishana. Yeye anakuja kanisani, mimi nikaenda hapo Makongo kunywa pombe. Jioni katoka kanisani kanifuata kunirudisha nyumbani. Ila akaniambia nimekuletea epo, nikamwambia asante. Nikala ile epo lenyewe, kumbe epo lenyewe limetoka madhabahuni. Kuanzia hiyo siku ninavyowaambieni sijagusa pombe tena.
Pigia Yesu makofi, haleluya.
Kwanza siku hiyo hiyo nilivyokula epo, nikamwambia Bwana, hebu ondoka uniache mimi bado nakunywa kunywa kidogo. Na ni kweli akanisikiliza akaondoka. Lakini nilijishangaa, nilitembea mguu wangu 1 2 3 mpaka hapo kwenye hilo container pale. Yaani najisikia nije nifungue geti ili niingie. Najiuliza kwa nini mimi nimepatwa na nini? Ina maana hizi pombe zinanielekeza hapa getini au vipi? Nikarudi barabarani, nikachukua pikipiki kanipeleka nyumbani. Asubuhi yake namwambia mimi najisikia kwenda kanisani. Aliniambia wewe huyo, nikamwambia ndio mimi najisikia kwenda kanisani. Leo hii kila siku tunagombana mimi na wewe unakataa. Nikamwambia najisikia kwenda kanisani. Alishangaa Jumapili mimi mwenyewe najileta hapa. Kwa hiyo matunda tunavyogawiwa vyote hapa, Mungu mwenyewe anakuwa tayari ashavitakasa. Maisha niliyoyapitia Jehova already mwenyewe ndo anajua.
Kanisa, tumpigie Bwana Yesu makofi mengi. Rudisha utukufu kwa Bwana Yesu, haleluya. Dada, Mungu akubariki sana. Yaliyopita Yesu ameyaondoa.
Amekufanya mpya tena. Na zaidi amekuwezesha umekaa mwaka mzima sasa ukiwa ndani ya Yesu Kristo, ukimfurahia Yesu aliye hai. Mungu akubariki sana, tunza ushuhuda wako.
Amina.
Kwa sababu wengi watabadilika kupitia wewe.
Amen.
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 Asante Yesu Kristo. Binti, neno lako la mwisho, kuna mabinti wapo hapa katika maisha ambayo umepita, unawashauri nini? Karibu.
Kwanza naanza na wakina mama. Naomba mama zetu tuwasikilize sana watoto wetu. Kuna wakati mtoto anaweza akakuletea mada fulani wewe ukaipuuzia, ukaona ni ya kawaida. Lakini kuna wakati mwingine tuwaache wenyewe watoto wafanye maamuzi yao na tuwasikilize pia. Na wasichana waliopo mahali hapa tunatakiwa kuwa na roho ya imani sana, tumpende Mungu. Mungu mwenyewe ndiye atakaye kuonesha njia sahihi ya kupita. Na upande wa kina baba, nimeona mimi kupitia mzazi wangu, baada ya kuoa mke wa pili alikuwa bize sana na nyumba ndogo. Kwa mama yangu kuhusu sisi hamna chochote aliweza kukifuatia, na maana hata matukio akitokea nyumbani baba yeye hajui. Kwa baba zetu pia tunatakiwa kuwa serious sana kuzifuatilia familia zetu. Mungu awabariki sana.
Kanisa, mpigie Bwana Yesu makofi. Mungu akubariki sana, tunza ushuhuda wako.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.